Hilo giza halitakufunika, halitakufunika. Siku ya leo Bwana analiondoa. Iyakorabaria iparakataya, naiona nuru ya Bwana iyarabaya epakata epalakapa ipalakata. Iwe siku yako haitafunikwa, haitafunikwa. Rabababa elekoya iparakapa eripalakato epalakapa shabarabakaya ribarabakuya ipalapakataya. Yesu, usimpite hata mmoja, usimpite. Hizo nguvu za kwako zikutembelee kwenye hii ibada. Hakuna giza kitakufikia kwa upanga wa Roho. Shabarakata erimadua iparakato aribalakataya. Naiona neema ya Bwana. Yesu rokotoya ipalakapa yarabalakate ipalakataya. No matter, haijalishi ulifungwa mwaka gani, haijalishi shetani alikuzuia toka mwaka gani, hiyo nuru ya Bwana iliyopo hapa itakuhudumia. Shabarai alibaduaba ipakatoi alibanabasaka ilibakuabaya ipakatai alibanabasaka eirabaya ipakadua ipashamanda ilibalakata alizuia hiyo karama. Leo Bwana anaamsha, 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 anaamsha. Iyapapapa. Jesus, Jesus, rapepai ipalakataya. Maandiko yanasema na Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara za ajabu na nguvu za namna nyingi. Roborobosaka wakawaje Roho Mtakatifu rosakalika shabalakapa iparabatoya eribalakapa shabalakapa ipasopalakate indabalakatai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna mamlaka itakayozuia, ropakapai ipakatoya.
Rehema na neema hauyaoni kabisa makosa yangu, kama ungehesabu hesabu
Hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama?
umejawa
Rehema na neema hauyaoni kabisa makosa yangu.
kama ungehesabu
Hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama?
umejawa
Rehema na neema hauyaoni kabisa makosa yangu.
Yes. Funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji usiku wa leo. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakutamani siku ya leo. Ninakuhitaji, ninakutegemea, ninakutumainia. Sina kimbilio lingine, sina tegemeo lingine. Wewe ukiniacha mimi sitaweza. Hakuna jambo ninaweza bila wewe. Ninakuhitaji wewe kwa moyo wangu wote. Ninakuhitaji wewe. Wewe nahitaji ukaribu wangu. Nahitaji ukaribu wako kuliko hata nguo nilizozivaa. Ninahitaji ukaribu wako kuliko hata ngozi niliyo nayo. Ninakuhitaji uwe karibu yangu. Ninahitaji ukaribu na wewe. Ninahitaji nikutane na wewe.
Kwa sababu ninajua nikikutana na wewe lazima nitabadilika. The moment nitakapopata encounter na wewe nitakuwa transformed. Kuna vitu vitabadilika ndani yangu, kuna namna nitaanza kuonekana, kuna utukufu nitaubeba. Anza kumwambia Roho Mtakatifu, I need you. Anza kumwambia Roho Mtakatifu, I need you. Holy Spirit, we need you. Anza kuomba, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kuliko kitu chochote. Ninakuhitaji kuliko kitu chochote. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kuliko nguvu. Ninakuhitaji kuliko karama. Ninakuhitaji kuliko vipawa. Ninakuhitaji kuliko neema ulionipa. Ninakuhitaji kuliko neema uliyoweka juu yangu. Ninakuhitaji kuliko chochote. Ninakuhitaji kuliko chochote. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Roho Mtakatifu anatamani kwanza ushirika na wewe kuliko kitu chochote. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji usiku wa leo. Lesho paladasko bronto kopalata bala. Anza kuomba. Leso palata makatasko palanta makataya. Shili prakatasko pelekatos.
Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana,
Wengine wanataja magari, wanataja farasi. But I call upon your name. For the Bible says, whosoever calls in his name, he will be saved.
Ndiko madhabahu ilipo. Kwa namna gani umejiandaa kwa ajili ya siku ya leo? Kwa natamani nikwambie Roho Mtakatifu, niko tayari. Niko tayari kukusikia, ndio jambo la kwanza. Lakini pia niko tayari kupokea kile ambacho umekiandaa kwa ajili yangu usiku wa leo. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anafanya beyond communication, huwa anafanya beyond kile ambacho nakisikia. Kuna vitu vingine hautavisikia tu. Kuna vitu vingine vitakuja kama grace. Grace kuja kwako sio kwamba lazima usikie. Kuna vitu Roho Mtakatifu atavimove ndani yako. Utashangaa ulikuja ni mtu wa kawaida, unatoka sio mtu wa kawaida tena, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshafanya movement ndani yako. Kwa hiyo ni beyond hearing. Ni beyond hearing. Ndio maana mimi ninapoona Roho Mtakatifu leo anaenda kunigusa, huwa sisikilizi, I receive it. Yaani sisikilizi, I receive the word from the Lord. Sisikilizi neno la Mungu, I receive it. So nenda mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji usiku wa leo. Chochote ambacho unatamani ukiachilie kwangu, I will not miss it. Sita miss. Sita miss. Anza kuomba. Anza kuomba. Ni wewe utakapojiweka. Roho Mtakatifu, I will never miss. I will never miss. I will not miss this move of God. Lisa barata kata bakatosko pelente preketebo. Jeligaranto balanta brakataba. Eko palekete brente katesko peliana. Rabashata la antepele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, wingu lako likatande mahali hapa, nguvu zako zikatamalaki mahali hapa. Karakatabalabakatosko branta, upako wa Roho Mtakatifu ukatamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikapafunike mahali hapa, nguvu za Roho Mtakatifu zikapafunike mahali hapa, zipafunike mahali hapa. Rapapatoskopelete. Rakopelekete brente, rekopelekete bronto, ashele brekete balaba. Kila neno itakayoachiliwa mahali hapa, leko palekete branta, manteleko bronto, jele brekete lepeti.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu abariki sana. Tuingie sasa kwenye mafundisho na naomba tuende kwa haraka kidogo. Jitahidi nisiwe very late ili tuweze kuendana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na siku ya jana tulijifunza mahusiano binafsi ya mtu na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu anapokuwa revived, kitu cha kwanza kabisa ambacho Roho Mtakatifu ananini nacho ni mahusiano yake yeye na wewe. Anatafuta kwanza uhusiano wake na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu huwa anakitafuta cha kwanza kabisa. Na Roho Mtakatifu, yani Mungu anapenda priority zake ziwe ni priority zetu. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia ni wewe uwe karibu naye. Ndicho kitu ambacho anakiangalia cha kwanza. Na Roho Mtakatifu anatamani tu move na sisi priority zetu iwe ni yeye kwanza. Kwa kila mtu amfanye mwenzake ni priority. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaugua. Maandiko mahali pengine anasema anatuonea wivu. Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Unapoenda kufanya vitu vingine, unapoenda kuabudu Mungu mwingine, unapofanya vitu vingine wakati ambao ilibidi huo muda utumie na yeye, Roho Mtakatifu anaona wivu. Bwana asifiwe sana. Na wivu wa Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Ya Roho Mtakatifu ana grieve. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndio maana na yeye pia anatamani sisi tumfanye kwa priority, yaani uhusiano wetu na yeye uwe priority. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ukisoma katika nasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Tunaposoma kwenye sala ya Bwana anaanza kwanza na yani priority anayoiweka ni mahusiano wako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu anatamani. Tunaposema revival, tunaposema spiritual awakening, tukaribie kidogo. Tunaposema spiritual awakening, kwanza ni mahusiano yetu na Roho Mtakatifu kuliko mahusiano ya kwako na mali ama mahusiano ya kwako na watu wengine. Roho Mtakatifu anatamani kwanza kumprioritize yeye kuwa wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Amen. Biblia inasema kwamba mbinguni wanavua taji zao. Manake hata utukufu ambao utaupokea, Roho Mtakatifu anataka uweke aside, umwangalie kwanza yeye. Yaani yeye awe wa kwanza katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu anakitamani sana. Kwa tunaposema a great awakening, lazima kwanza umprioritize Mungu. Kuna vitu usifanye sio kwa sababu ni vibaya, inabidi usivifanye kwa sababu Roho Mtakatifu hataki uvifanye. Kuna mambo yamkini ni mazuri, lakini Roho Mtakatifu hataki wewe ufanye kwa sababu Roho Mtakatifu anajua moyo wako, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kiasi kwamba unaweza kudanganya hata wewe. Kwa Roho Mtakatifu anajua akikuzuia hili jambo, anajua kabisa ni kwa ajili ya kukuweka wewe karibu. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, katika extent ambayo unaweza kudanganya hata wewe. Wanapenda kutoa mfano, nani ambaye alishawahi, maybe unataka, umepanga muda fulani, maybe ni saa 6 unataka uje maombi, ama umepanga muda fulani uamke usome, especially kama hamna test ama hamna mtihani. Unasema nalala nusu saa, baada ya nusu saa ninaamka niende maombi ama niende kusoma. Lakini ndani yako unakuwa unajua kabisa Siamki, na bado unajiambia kwamba baada ya muda fulani nitaamka, na unajua utaamka. Unapaka unapanda kitandani, unajua sasa siamki, ila tu unajiambia nitaamka. Ndivyo moyo wa mwanadamu ulivyo mdanganyifu, unaweza kukudanganya hata wewe. Kwa hiyo kuna vitu Roho Mtakatifu atakuzuia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ni Mungu anayesearch mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atasearch moyo wako, alafu akisha search moyo wako, kuna restrictions atakupa ili mahusiano yako wewe na yeye yawe mazuri. Kwa hiyo anakuzuia ili tu uwe karibu na yeye, kwa sababu hataki kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo tunakujifunza anointing. Tunaitwa anointing. Kwenye hii revival tunajifunza anointing. Na nimezigawanya sehemu mbili. Anointing to live and anointing for work. Anointing kwa ajili ya kuishi. Kuna upako wa Roho Mtakatifu na uhitaji kwa ajili tu ya kuishi. Tulivyompokea Kristo, hii dunia imechafuka sana, hii dunia iko corrupted sana katika extent ambayo pasipo nguvu za Mungu hauwezi ukautunza uokovu. Uokovu ambao umeupokea bure hautunzwi bure. Wokovu ambao Mungu amekupa kama zawadi hautunzwi kwa hali ya kawaida. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inahitajika ili uweze kutunza wokovu. Na ndiyo maana kuna watu wengi wana claim huko nje wameokoka, lakini hata kwa wanashindwa kupata hata lisali moja kwa wiki la kumuomba Mungu. Wanakosa na wana claim kwamba wameokoka. The bad thing is this. Unaweza ukafikiri bado uko kwenye line, but umeshapotea kitambo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa yuko na kuna changamoto alikuwa anaipitia. Okay, ngoja nifupishe. Akaniambia kitu, akaniambia statement moja. Akaniambia shetani anapokuja kwa mtu anaingia slowly, ila anapotoka anatoka na vurugu. Pale anapokutana na anointing. Mungu anapoingia kwa mtu, you will know. You will know kwamba Mungu yupo. Then anapoondoka, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, anaondoka smoothly. Hautakuja kujua. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Samsoni akaamka kama siku zingine kwenda kupigana na maadui zake, asijue the thing has left. Bwana asifiwe sana. So unaweza kuwa unatembea unafikiri ya kwamba still iko kwenye line, kumbe tayari umeshapotea. Ndio maana huwa nasema ni ngumu sana mtu ambaye kwa hii dunia ambayo iko corrupted, haombi, hasomi Biblia, hahudhurii kwenye ibada. Uwe na uhakika huyo mtu ni ngumu sana kuprotect wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kuprotect wokovu kama hautakubali kukaa na Mungu karibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ili uweze kuprotect wokovu Mungu aliyokupa, kuna namna mbili za kuomba. Kuna corporate prayer na maombi yako binafsi. Kama huwezi kutunza maombi ya pamoja, hauwezi ukatunza hiyo ratiba ya maombi ya private. You will try, you will fail. Utajaribu utaanguka. Utajaribu utaanguka. Ndio maana mtu akiniambia nina muda wangu wa kuomba, ni huwa ninafurahi sana. Cause yupo karibu kuanguka. Very cheap. Na ukiona shetani ukiona unatolewa kwenye kundi, Roho Mtakatifu anakupa restriction ya kuwa na watu pamoja, you are about to fall. Unakaribia kuanguka. You are not the first to claim that. Wewe sio wa kwanza kusema nina muda wa kuomba peke yangu. Ni kwamba tu mtu ukiona mtu hataki ibada, hataki maombi pamoja, anataka tu peke yake, ujue anguko, anataka anguke peke yake. That is the answer. Bwana asifiwe sana. Ukiclaim una maombi peke yako, ngoja nikwambie, maombi ya pamoja ndio yanao keep the fire. Fire iliyoko ndani yako. Maombi ya pamoja ndio yanayo keep. Maombi ya private yana just yenyewe yanachochea tu, lakini pia yanakufungulia ufahamu kwa habari ya Mungu anazungumza na wewe privately.
Maombi ya pamoja ndicho kitu ambacho yanafanya, yanatengeneza ile fire haiondoki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kuna watu mko mahali hapa, kuna vitu mnashindwa kuvifanya, sio kwa sababu you are too innocent, ni kwa sababu kuna watu watakuona. So ndicho ambacho kinatengenezwa rohoni. Kwa maombi ya pamoja yana keep ile fire kwa Mungu. Lakini kama utaanza kujitenga, you are about to fall. Ndio maana most ya maombi Mungu anatuambia tukiwa pamoja. Maandiko yanasema kwamba they prayed. Not he prayed, they prayed. Hata Yesu alikuwa ni powerful, but sometimes alihitaji kupanda na watu mlimani kuomba. So wewe unayedharau, kwa sababu I know revival inapoanza kutokea, shetani wanaanza kuwhisper kwenye masikio ya watu. Ukiwa unaomba na watu kuna kelele, so find your own time. Ukiona Roho Mtakatifu anakupull kutoka kwenye congregation uende kwenye maombi ya peke yako, haimaanishi ya kwamba uache maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema when you pray, mkiomba, sio ukiomba, mkiomba. Wakikusanyika wawili au watatu kwa jina langu, niko katikati yao. Roho Mtakatifu akiwa katikati yao, kuna vitu havitakuja kutokea kwenye maisha yako. Kuna protection, na ndio maana wanaoomba peke yao, kama unaopenda kuomba peke yako, upendi maombi pamoja, most of time ukifall ni very complex kurecover. Kuna vita utapitia ngumu kwa sababu tu haupendi maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni bila kukoma. Hazungumzi na mtu mmoja, anazungumza na kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya maombi ya pamoja, yana keep ile fire ina burn, kwa sababu sio kila wakati utafeel kuomba, sio kila wakati utakuwa na shauku ya kuomba, ila utakuja tu maombi kwa sababu mmefanya agreement, kwa sababu tu mmekubaliana na watu kwamba kuna muda fulani tutaenda kuomba. So hii ndio namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia. Peke yako hauwezi. Biblia inasema kwamba msalipo salini hivi. Hazungumzi usalipo Petro sali hivi, no, mnaposali salini hivi. So kuna umuhimu wa maombi ya pamoja, kuna umuhimu wa kukutana pamoja. Maandiko yanasema kwamba na msiache kukusanyika. So wakati unapoanza kudharau maombi ya pamoja, you are about to fall. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna maombi ya private. Mtu yeyote ambaye anapenda tu maombi ya pamoja, hana maombi ya private, ni mtu ambaye anaelekea kutunza wokovu lakini hatakuwa na mwelekeo. Unaweza ukatunza wokovu lakini hauna mwelekeo. Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu, ni wakati gani Roho Mtakatifu anatamani kuzungumza na wewe kwa habari ya kule unakoenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anapata muda private na Mungu, Roho Mtakatifu kuna vitu anapenda kufanya correction. Yaani kuna tabia zako wewe zilivyo, Roho Mtakatifu anapenda kufanya correction. Kuna wakati utaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu atakuonyesha vision, ata correct your behavior. Na huwa correct zote kwa pamoja. Leo atakwambia mtu akikusalimia mpe attention. Amemaliza maombi yote. Utaomba kesho, atakuja atakwambia kitu kingine. Ukihitaji ufanikiwe, hichi kiache. Ukihitaji ufanikiwe, hichi kianze. Bwana Yesu asifiwe sana. So maombi ya pamoja, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Kuna malaika ambao wamekuwa assigned kwa ajili yako, hawawezi wakaja watu wakiwepo, watakuja ukiwa peke yako. So lazima mtu anapomtafuta Mungu, unapohitaji ku keep that fire, lazima ujue namna ya kucheza na haya maombi yote mawili. Tembea nayo yote mawili, usiache hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. The moment unapomwona mtu anadharau maombi kwa hii dunia, yaani ni ngumu kutunza wokovu kama unadharau maombi. Ni ngumu. Kwa sababu by the way, njia ya kwenda mbinguni tu inahitaji upako. Yaani ili uende mbinguni you need anointing.
Kama huna anointing, mbingu hauwezi kuiona. Let me tell you, sitaki kukutishia. Biblia inasema ya kwamba njia inaenda uzimani ni nyembamba na sio kila mtu anaiona. Kwa kama sio kila mtu anaiona, maana yake wanaoiona hawafanyi kila kitu watu wanachokifanya. Hawafanyi kama vile wengine wanavyofanya. Kuna vitu vingine wanavifanya ambavyo wengine hawavifanyi. Sio kwamba kila mtu hapendi kwenda mbinguni, but the way hawaioni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kule ambako unaenda sio kwamba kila mtu atamani afanye wewe unachokifanya, ila they can't see. Kuna mahali Roho Mtakatifu anatamani akupeleke. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kunizuia kuzungumza baadhi ya vitu kwa sababu I found myself nina sell my own ideas. Kuna vitu Roho Mtakatifu atazungumza na wewe about your future. Roho Mtakatifu atazungumza na wewe, especially ina affect sana most of preachers. Roho Mtakatifu atazungumza na wewe vitu private, then utavileta kwa watu. You are selling. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya mambo sometimes zile na principles. Principle ni kila mtu akiifanya inatiki. Unajua ni nguvu ya Mungu ndio inamfanya mtu afaulu darasani. Kwa sababu ni nguvu ya Mungu, unasoma ili upate nguvu za kufaulu. So ni nguvu ambayo imekuwa invested kwenye principles. So mtu yoyote hata kama ni Muislamu anaposoma ana get the power to be successful. So kuna vitu vingine utashare na watu ni vya miaka 10 ijayo. Roho Mtakatifu alikuwa amekupa wewe, but you shared it. Uliviuza. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila kitu cha kusema. Wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuwa ana expose sana vitu vya wachawi, nilikuwa naviona sana, then nilikuwa na speak public. Nikashangaa vita inakuwa kubwa, they wanted to kill me. Yaani wanataka niue kabisa. Yaani sio kufa kiroho, hii ninayozungumzia hii spiritual, no, dead, yani kabisa 6 hivi ni inchi au ni mita. Kwa sababu tu nilikuwa navichukua vitu ambavyo sikutakiwa niviseme, nikavisema. Bwana asifiwe sana. So ni kwenye maombi Roho Mtakatifu ataanza kuzungumza na wewe vitu vya muhimu, vitu vya muhimu. Kwa kama utaacha maombi, maana yake unamzuia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana search kwa mtu mmoja, mtu mmoja anamtafuta. Sometimes kuna watu nilisema siku ile, sometimes Roho Mtakatifu anaweza akampa mtu assignment, lakini kwa sababu hataki kujiprepare, Roho Mtakatifu ataanza kuachilia shauku ya wewe kujifunza baadhi ya vitu. Na ndio maana yamkini ulikuja mahali hapa, ulikuwa hauna vision na vitu fulani, but now unashangaa Roho Mtakatifu anakumove kwa sababu anakuprepare. Kuna mtu yamkini hajafanya, hataki kujiandaa. Kuna mtu yamkini hataki kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Nyosha mkono kama unanielewa. So kuna anointing ya Roho Mtakatifu kwa ajili tu ya kuishi. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Yohana wa kwanza 12, Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa nguvu za kufanyika wana wa Mungu. Them that received him, he gave them power to become the sons of God. Hata kuwa mwana wa Mungu inahitajika nguvu. Kumpokea Kristo hakukufanyi kuwa mwana wa Mungu. Kuna nguvu ambayo unahitaji ili uwe mwana wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba wakati wana wa Israeli wanapita kwenye bahari ya Shamu, kulikuwa kuna wingu. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Ibrania pale walikuwa wanafanyiwa baptism ili wawe wa Musa. Kwa hiyo ilibidi wafanyiwe baptism ili wawe wa Musa. Kwa hiyo halikuwa ni wingu tu, ulikuwa ni ubatizo ili wawe wa Musa. Kuna upako wa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu uweze kuclaim ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kuna upako wa Roho Mtakatifu unauhitaji. Biblia inasema kwamba to them that received him, he gave them power to become the sons of God. So for you to become mwana wa Mungu, you need power. There is an anointing you need ili kuweza kuwa mwana wa Mungu, ili kuweza kuutunza huo wokovu ulionao. Kuna upako wa Roho Mtakatifu unauhitaji. Hii dunia iko more corrupted, Ambaye hawezi kumtafuta Mungu. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba wewe shetani hakupati, anakutafuta sana, lakini kwa sababu tu unaomba ndio maana unakuwa preserved. Sio kwamba wewe haustahili kupata ajali, sio kwamba haustahili kuanguka, lakini Roho Mtakatifu anakukeep kwa sababu kuna kitu umekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi kuna mtumishi mmoja alisema, I don't remember alikuwa ni nani, alisema kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. I think Jumapili Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Then ndani yangu nikasikia kitu, hakuwa kama wewe. Alikuwa mwanadamu. Hivyo huoni kwamba sio kama wewe? Anasema alikuwa mwanadamu lakini unafikiri kama wewe? Alikuwa mwanadamu kama sisi, but aliomba. Maana yake mpaka hapo sio kama wewe. Haimaanishi kwamba Biblia inajipinga. Alikuwa ni mwanadamu ila hakuwa kama wewe. Kuwa mwanadamu hajapinga. Alikuwa mwanadamu kama wewe lakini hakuwa kama wewe. Kwa hiyo unasema Elia alikuwa mwanadamu kama mimi. Who told you? Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa analala kama wewe, alikuwa haombi kama wewe, alikuwa anachukulia mambo ya kiroho kama wewe. Kwa hiyo sio kama wewe mpaka hapo. Elia alikuwa mwanadamu kama wewe lakini hakuwa kama. Mtu mmoja amekuwa mwaminifu amesema kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So inahitaji watu ambao wataamua kumtafuta Mungu kweli kweli. Wataamua, kuna anointing unahitaji kushinda dhambi. Maandiko yanasema kwamba ombeni ili msije mkaingia majaribuni. So kuna upako wa Roho Mtakatifu utauhitaji kwa ajili ya kuishi. Hauwezi ukatunza wokovu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakufanya uweze kutunza wokovu. Petro alijaribu kwa akili ya kawaida kabla upako wa Roho Mtakatifu haujaja, alimkana Yesu. Lakini the moment Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, alimtetea Yesu. Kama una upako wa Roho Mtakatifu, na ndio maana kuna watu hawataki hata kwenda mission. Hiyo ni ishara ya moja kwa moja. No fire. Yaani hutaki kwenda kuhubiri. No fire. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mahali hapo ushapanga zako nikitoka hapa. Na by the way, most of times hamna ambacho wewe unakifanya. Kwa sababu kuna watu hapa matatizo ya familia yanakujaga baada ya yui. Yaani leo tunaelekea mission ndio wanaona kuna matatizo ya familia. Kuna kitu tunataka isolve. Wewe sisi tulikuwa wewe ukisolve. Of course kuna watu ambao wanakuwa na changamoto. I prophesy haitakuwa this time. Say amen. Amen. Lakini kuna watu ikifika ubiri kuna kitu naenda kusolve. Naenda kusolve. Yaani unakuwa tu unaenda kusolve. Unaenda kuongeza tu matatizo. Baada ukaombe Mungu aintervene, wewe unaenda hata kuongeza tatizo. Tatizo la kwanza ni budget kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unahitajika ili uweze kuishi maisha matakatifu. Kuna watu wanaanguka leo, kesho wanasimama, ni kwa sababu hakuna upako wa Roho Mtakatifu. Jana nilikuwa kidogo kwa wadada, leo niko kwa wewe, nianze na wanaume kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaume, ukiingia mtandaoni unaona watu wako uchi. Ukienda feni unaona watu wako uchi. Sometimes kanisani kuna watu wako uchi. Sasa hivi mpaka si ni simu yangu tu labda imekuwa, lakini ukitaka kutuma mpaka SMS kuna kamtu kanakuja. Yaani kuna kamtu kanakuja. Sema, mwanaume mmenifuata. Sababu nilitegemea basi labda nikiwa labda niko YouTube au niko wapi kanakuja kaati. Mpaka huko niko na huku nako mnanihitaji tu. So wanaume mnatafutwa sana, you need fire. Bwana asifiwe sana. Sometimes of course kwa sababu ni yaani kukuona na kutamani sio ni mbaya, lakini Bwana asifiwe sana. Sometimes unaweza ukaona ukatamani. Sasa kuna watu akishaona tu Akamuona mdada maybe afu akatamani, anaanza kujilaumu, Mungu mimi. Anza kujilaumu, Mungu, hivi mimi ni mdudu. Lakini kumbe sometimes ni just biology jamani, hata si biology. So unapoona vitu kama hivyo, sisemi sana neutralize, no, I'm not si neutralize chochote. So what if mkaka, kwa sababu of course tunahitaji fire, lakini what if ukatamani, response ya kwanza ni nini? Nilikuwa naongea na Gevas siku moja, nikamwambia sio issue ya Gevas, sio kama Gevas ana tamaa, hapana. Nilikuwa nina feel, nilikuwa first year. I think so. Nikamwambia mimi kitu cha kwanza ikitokea na sipendi, yani na huwa na keep busy na keep the fire. Kwa hiyo natamani sana, sipendi sana kutamani mtu. So what if it happens? Ambia Gevas, cha kwanza, Father, thank you. Nakushukuru because I'm alive. Lakini naomba unisaidie isijirudie. Bwana asifiwe sana. Unapomwambia Roho Mtakatifu hivyo, then unashangaa ile anointing. Kwa sababu let me tell you, ambao mko kwenye mahusiano, nishike kidogo. Kwenye mahusiano huwa kuna shield Roho Mtakatifu huwa anaiweka, especially kwa vijana wa kiume, kwa sababu you are more reactive, explosive, vigorous. So Roho Mtakatifu huwa anaweka shield. Shield. Huyu usitamani. So the moment ambapo una break, uta break ya kwanza, labda ni hugging, sio hugging, of course ziko nyingi. Zile hugging ambazo hazimpi Roho Mtakatifu nafasi. Labda ni hugging ina break. Inafuata kissing, zina break every day, zina break. Ile ni anointing inaondoka ile. Kwa sababu gani? Anointing huwa inakuwa ni reactive kwenye weakness. So the moment anointing inapoona weakness ina react. So baada ya muda utashangaa mtu anaanguka kwenye dhambi na alikuwa hasikii hata tamaa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi huwa ninasema the anointing to keep any different sex relationship is the anointing that can heal the sick. Ambao kwenye mahusiano unaweza ukasema, yani it takes anointing to keep the relationship. Kwa sababu sometimes kuna vitu itabidi uongee, anointing is moving. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunahitaji upako wa Roho Mtakatifu, sio kwa ajili ya kufanya kazi tu, lakini hata kuishi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu naanguka kwenye dhambi leo, kesho nasimama. Ibada hii umeokoka, nyingine baada ya muda kadhaa umeanguka. Ni kwa sababu una upako wa Roho Mtakatifu unaokosa. Ni kwa sababu hautaki kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu hautaki kuomba. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hautaki kufunga. Unapofunga ni kitu ambacho unapofunga unaifanya spirit yako kuwa kama sumaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofunga unaifanya spirit yako kuwa kama sumaku. So unaweza ku attract nguvu ya Mungu, unaweza kukari nguvu ya Mungu kubwa. Unapofunga unakuwa sensitive kwa wakati wowote ambapo utaanza kula, utaacha kufunga, utaanza kula, you are about to fall, kwa sababu mwili wako unakuwa una nguvu kuliko roho yako. So tunaposema kwamba mtu afanye spiritual exercise, mtu aombe, mtu afunge, tunajaribu kumwambia kwamba ili uweze kukeep ule wokovu ambao Mungu amekupa kama gift, amekupa bure, lakini unahitajika uweze kukeep kwa gharama. Kuna gharama lazima uingie ili kuweza kukeep kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kuna watu Roho Mtakatifu aliwapa vitu vikubwa ndani yenu, lakini kwa sababu ya uvivu wa kuomba, kwa sababu mlikuwa hamtaki kufunga, kwa sababu mlikuwa hamtaki kusoma neno la Mungu, hicho kitu kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wameinguka mpaka kwenye addiction na wakati walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvifanya, lakini sasa hivi hauwezi tena kuvifanya, ni kama visima vimefukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So unahitaji upako wa Roho Mtakatifu kuweza kuishi katika hii dunia. Nimesema kwa wanaume, dunia imekuwa corrupted. Lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuishi.
Hata kwa wadada the same. Unahitajika uwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Roho Mtakatifu zinahitajika ili uweze kuishi. Kwa mtu ambaye hana nguvu za Roho Mtakatifu, nimesema hata mbinguni ni ngumu, kwa sababu njia ambayo inaenda mbinguni wachache ndio wanaoiona, sio wote wanaiona. Wote tunaweza tuko kanisani, lakini unashangaa kuna mtu yuko mahali hapa haoni njia ya kwenda mbinguni. Kuna upako wa Roho Mtakatifu unahitajika. So kama utauchukulia upako wa Roho Mtakatifu very easy, unakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaposema awakening, lazima kwanza tujidevelop sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ujidevelop wewe mwenyewe. Kuna upako wa Roho Mtakatifu just to live. Hautakufa mapema kwa sababu kuna upako wa Roho Mtakatifu uko upon you. Kuna miungu ulipotoka, kuna hapa, kuna vita kubwa, kuna destiny ulionayo, wanatamani wakuue. Lakini kama utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, they can't kill you. Hawezi kuua before your time. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitakufa. Sitakufa mpaka nitimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo unahitajika huo upako wa Roho Mtakatifu utakao kusaidia. Kwa sababu kule unakoenda shetani hatamani ufike. Bwana asifiwe sana. Hatamani ufike kule ambako Mungu anatamani ufike. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anointing for work. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaposema kuwa revived, tunakuwa revived, nimesema usipojua ni nini ambacho unatakiwa kufanya baada ya kuwa revived ni hasara. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitu revive ndani yetu ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu ametutuma duniani, kwa sababu unaweza ukamaliza maisha ya baada ya hapa ukaenda katika ufalme wa Mungu ukaone, unashangaa kuna watu wengine watalia mbinguni, they will weep, kwa sababu Mungu atakwambia I gave you this, haukutumia. What if ukaondoka duniani kama mfanyabiashara, then unaenda mbinguni? I sent you as a preacher. I sent you as a preacher. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu Mungu anakuambia nilikuita kweli uwe ni mwinjilisti, but ulikuwa hauhubiri. Ulikuwa unahubiri tu ukiitwa, but ulikuwa take time kwenda kuhubiri. So unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayo kumove. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kufanya kazi. Tukishaamka kuna kazi tunatakiwa tukaifanye. Usipoenda kufanya hiyo kazi, usipokuwa na upako wa Roho Mtakatifu, kuna kazi utashindwa kufanya. Kuna watu mlikuwa mnapenda kwenda kuwahubiria watu wengine, lakini sasa hivi hamna hiyo shauku. Sio kwa sababu ratiba zimebana, ni nguvu ya Roho Mtakatifu imeondoka ndani yake. Ile nguvu iliyokwenda kumove kufanya baadhi ya mambo kwa ajili ya Mungu ikishaondoka, utashangaa unakuwa busy kwa vitu vingine, utaacha kile kitu ambacho Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu aliwapa maelekezo tangu mkiwa chuoni, kuna vitu mwanze kuvifanya, but till today nothing ambacho umekifanya mpaka leo, hakuna ambacho umekifanya, na kuna kila sababu, kuna visingizio. Shetani anapoondoa kitu kwenye maisha yako, anakupa kisingizio cha wewe kujiprotect. So unaanza kujidefend. Roho Mtakatifu atakuja atakwambia hichi, utakuwa na defensive mechanisms, a lot of them, kwa sababu ule upako wa Roho Mtakatifu umemove. Kuna kitu Roho Mtakatifu alikupa ukifanye, lakini mpaka leo hauna kiu. Sio kwamba hauna kiu ya kukifanya, ila ni ule upako, ile empowerment ya Roho Mtakatifu ndio ambayo haipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitakazo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unaweza ukawa revived kwenda kufanya kazi, but without that anointing hautakuwa na uwezo wa kustahimili, kwa sababu kazi yote ambayo Mungu anakupa ina vita. Kwa unahitajika na nguvu za Mungu zitakazokusaidia. Kitu cha kwanza ni kushindana mahali ambapo utaenda kufanya kazi.
Lakini pia kukukii mahali ambapo upo. Na nilishia kuzungumza, I think let me expose this. Lazima umakini sana unapokuja hapa Saifu. Hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua, lakini pia shetani anatamani sana kuwatoa watu. This is the place, usipokuwa makini. Na wewe nazungumza kama wewe ni miongoni mwao, you will know in your heart. Utakuja mahali hapa, Mungu ulikuwa unajua kabisa mimi ni mtu fulani. Then ukisha kuja mahali hapa huwa kuna kubadilishiwa. Biblia inasema kwamba walilala makahaba wawili, mmoja wote walikuwa na watoto, mmoja mtoto wake akafa. Baada ya kuona mtoto wake amekufa, akambadilishia. So unaweza ukabadilishiwa kitu, ukaacha kila kitu ambacho Mungu alikupa, ukaanza kufanya kitu kingine. Mwanzoni ulikuwa hauna peace, but now una peace mpaka ya kupitiliza. Kwa hiyo nikwambie, peace, kuwa na amani haimaanishi kwamba ni kitu mpango wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba amani nitoayo mimi sio kama wanadamu, meaning even men can give peace. Wanadamu hata mwenyewe unaweza ukajipa amani. Oh, wewe ndio chini wanasema fanyia amani. So hata wewe unaweza ukajipa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Roho Mtakatifu alikupa kitu fulani ukifanye, ni kama visima vya Ibrahimu vimefukiwa kwa sababu hakuna nguvu. Ni wakati wa kuzaa, but no power to push. No power to push. Kuna vitu vingine Roho Mtakatifu alikupa. Sasa hivi mpaka Roho Mtakatifu hasemi na wewe tena, kwa sababu kila kitu akikupa nothing. Ni kama ana waste ideas, ana waste revelations, ana waste kitu ambacho Mungu alikupa. So kuna upako wa Roho Mtakatifu unauhitaji. Kuna visima vimefukiwa, kuna vitu ambavyo vimefukiwa ndani yako. Hauko hivyo. Hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Revival ilipokuja, ilikuja kuinua watu kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu ambao wali claim for revival. Kuna watu ambao waliamua kuomba na kumtafuta Mungu mpaka Roho Mtakatifu akawa poured kwao. Na ule upako utakufanya uanze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. We are for signs and wonders. Kuna vitu tunatakiwa tuvifanye tukiwa hapa chuoni, sio baadaye. Kuna vitu tunatakiwa tuvifanye tukiwa hapa chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata kama wewe ni mwanamke, you need anointing. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. By the way, aliye Azusa Street Revival, kulikuwa na mdada mmoja, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa wa Kiafrika, alikuwa anaitwa Lucy Somebody Lucy. Yes. Alikuwa anaitwa Lucy. Alikuwa ni mfanyakazi. Wakati mtu mmoja amefungua Bible College, anafundisha kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Yule mwanamke alikuwa ameajiriwa kwa ajili ya kufanya usafi. Hasa wakati akawa anasikia kwamba Roho Mtakatifu anaweza akawa poured kwa watu, akasema hivi, me a black woman, alikuwa ni Mwafrika, hata mimi naweza nikafanya haya mambo, hata mimi naweza nikafanya haya mambo. Then akamwambia Roho Mtakatifu, kama kweli haya mambo yanayosema hapa ni ya ukweli, basi anza na mimi. Sema anza na mimi. Anza na mimi. Akasema kama haya mambo ni ya ukweli, basi anza na mimi. Akaanza kumtafuta Mungu. Yaani Roho Mtakatifu akaja kwake mightily katika extent ambayo hakuna mtu alimwekea mkono hakupona. Kila mtu aliyemwekea mkono alikuwa anapona. Kiasi kwamba walikuwa anaweza akahubiri mtu mwingine, lakini wakamuita yeye kwa ajili ya uponyaji. Na alikuwa ni mwanamke, binti mdogo tu wa Kiafrika aliyekuwa anafanya kazi. But you are educated. Wewe umeelimika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya kuwa hiyo revival, alikuwa na pastor wake akafungua kanisa. Kulikuwa na pastor wake msaidizi alikuwa anaitwa William Seymour. Then William Seymour ndio naye akamwambia akasome kwenye Bible College, akaenda akasoma Bible College, then wakajiunga pamoja sehemu moja, wakawa wanaomba. Sasa wakati wanaomba, uwepo wa Roho Mtakatifu ukawa ni very strong. Walikuwa wanamtafuta Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu ukawa very strong.
Katika extent ambayo watu wakaanza kuongezeka, watu wakaanza kuongezeka huko nje, yani kila kitu hakiendi, kila kitu hakifanyi kazi, hakuna mtu anayetembea, kwa sababu kutoka tu nje nguvu za Mungu zina take over. Kwa watu walikuwa na mtu anaweza akaanguka chini anaomba for 2 days, ananena kwa lugha. Kwa hapa hapakuwa na chochote kinacho move, kwa sababu kuna watu waliamua kumtafuta Mungu kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja akamwambia William Seymour, either of the two, terminate hii process unayoifanya au tafuta sehemu nyingine. William Seymour alikuwa ni mtu ambaye baada ya kuomba Roho Mtakatifu akaja juu yake katika extent ambayo alikuwa na glory kama ile ya Yesu ama ya Musa. Ilibidi wamfunike kwa sababu ulikuwa uwezi, ukimwangalia tu utaanguka. So ilibidi afunikwe. Alijifunika for 7 years kwa sababu alikuwa na carry ile glory ya Roho Mtakatifu for 7 years. Pale kulikuwa kuna kabinti, kulikuwa na binti mmoja wa miaka 17. Kwa miaka miwili watu ambao ni vilema walitembea 5,000 for two 17 years old young lady. How old are you, my sisters? Bwana Yesu asifiwe sana. How old are you? How old are you? How old are you? Hallelujah. So waliamua kumtafuta Mungu na waliweka shauku ya kumtafuta huyu Mungu mpaka pale ambapo wataona kuna kitu Roho Mtakatifu anakibadilisha ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanafanya creative miracles isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu waliomba kiasi kwamba hapakuwa, kulikuwa katika nchi ya Marekani ilifika kipindi ligi ilikuwa, aliomba katika extent, uwepo wa Roho Mtakatifu ulikuwa mkubwa katika extent ambayo kwa miaka miwili hapakuwa na mpira. Kwa miaka miwili hapakuwa na Premier League. Ilikuwa huwezi kwenda kucheza kwa sababu wachezaji wote ni wainjilisti. Wachezaji wote ni prayer warriors. Mtu ambaye utegemea umkute mazoezi yuko maombi. Kwa hiyo viwanja vyote vya mpira vikafungwa, baa zote zikafungwa kwa sababu kuna watu walio, baa zote zilifungwa. Hamna mtu wa kunywa pombe. Hamna mtu. Makahaba wote wakaokoka kwa sababu hakuna wateja. Hamna mtu wa kumshawishi. Waliamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilifika katika kipindi ambacho kipindi cha Jonathan Edwards. Kulikuwa na mtu anaitwa Jonathan Edwards. Katika mji wake aliomba katika extent ambayo hapakuwa na criminals tena. Yaani hapakuwa na wahalifu. Sio wahalifu wamechukuliwa wamepelekwa, sio wamepandishwa baraza la ngapi, sio mahakamani, sio wamefanya, hapakuwepo for 3 months. Hakuna criminal aliyekuwa reported. Then wakaja wakaulizwa, je, mbona kwako hatusikii ripoti ya watu wahalifu? Yule mkuu wa polisi wa ile eneo akasema hakuna wahalifu. How comes hakuna wahalifu? Je, na polisi hawa wanafanya nini? Akasema polisi wote ni wanakwaya na prayer room. Wengine polisi wengine wako power room, wengine wako kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliamua kumtafuta Mungu, wakacarry ile presence, wakacarry ile glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Even today it can happen. Hata leo tunaweza tukamwambia Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ametupa na shetani amevifukia. Na vitu Roho Mtakatifu anatazamia tu tumeshavifanya. Roho Mtakatifu anatafuta mtu mmoja, ana move akitafuta mtu mmoja atakaye kubali kuomba, mtu mmoja atakaye kuwa na shauku ya kumtafuta Mungu, mtu mmoja ambaye atakuwa na shauku ili kubadilisha hii sehemu. Hii sehemu inahitaji kubadilika. Tanzania inahitaji kubadilika. Familia yako inahitaji kubadilika. Roho Mtakatifu amekuchagua wewe kwa ajili ya familia yako, lakini hauna chochote ambacho unakifanya till today. Hamna chochote ambacho unakifanya. Huwa unapenda kusema you are too old to yaani wewe ni mkubwa sana. Yaani, you are too old. Umezeeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu 17 years, 19 years wanafanya kazi ya Mungu, lakini wewe unasubiria for the perfect moment. No perfect moment. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
So kuna vitu Roho Mtakatifu alikupa, lakini shetani, kwa sababu ya uzembe, shetani amevifukia. Kuna visima shetani amevifukia. Wakati ambapo ilibidi uwe msaada, kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea wewe. Kuna wakati mwingine inabidi ujue kwamba kuna watu ambao wanakutegemea. Kuna watu wanategemea sauti yako. Kuna watu wanategemea tu neno lako waweze kupona. Maandiko yanasema kwamba watu wamefungwa, wamefichwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Kwa Roho Mtakatifu anatafuta mtu mmoja atakayesema neno kwa ajili ya familia yake. Anatafuta mtu mmoja ambaye atakayesema neno kwa ajili ya taifa. Anatafuta mtu mmoja ambaye atakayesema neno na kanisa lipone. Lakini wewe umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe umelala. Kwenye huu uamsho kuna mama mmoja, Roho Mtakatifu baada ya kuja juu yake alikuwa anaongea lugha 6. Sio kwa kujifunza, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lugha 6. Alikuwa akienda French anahubiri, akienda Spain anahubiri, akienda German anahubiri, akienda England anahubiri. Alikuwa anaongea lugha 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni watu ambao waliamua kumtafuta Mungu. Alikuwa ni mwanamke, hajawahi kujifunza kinanda, ila akikaa hapo kwenye kinanda anapiga kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha kila kitu ambacho Roho Mtakatifu amekupa ndani yako inahitajika nguvu itakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba ukizimia siku ya taabu, maana yake your strength is little. Kwa Roho Mtakatifu kuna vitu anatamani aviachilie kwako. Kuna mahali anatamani uende, lakini your strength is little. Nguvu iliyoko ndani yako ni ndogo. Mungu kuna upako Roho Mtakatifu aliyoachilia ndani yako kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, lakini kwa sababu ya uvivu wa kuomba, kwa sababu ya kuchukulia mambo kawaida, huo upako umeondoka. Kimekuwa ni kama kisima kilichofukiwa. Kwa leo Roho Mtakatifu anasema kwamba hicho kisima kilichofukiwa lazima kifukuliwe tena. Sema amen. Sema amen. Inahitajika watu wenye shauku na changes, watu ambao wanasema kwamba tumechoka kutembea kwa hali ya kawaida, tumechoka kutembea kama watu wengine, kwa sababu sisi ni watu ambao tumechaguliwa na Mungu, hatupaswi kuishi hivi. Unatamani ipate watu ambao wana shauku ndani yao ya kumwambia Roho Mtakatifu ya kwamba enough is enough. Tumezunguka katika mlima huu sasa, yatosha. Ni wakati wetu wa kwenda mbele, ni wakati wetu wa kwenda mbele, kwa sababu resources zote tunazo, but the missing link is power. Maandiko yanasema kwamba unto them that received him, he gave them power to become the sons of God. There is the power of the Holy Ghost to become a politician. There is the power of the Holy Ghost to become a fire preacher. There is the power of the Holy Ghost to become a worshiper. There is the power of the Holy Ghost to become whatever you want. The missing link is power. We need the power. We need the anointing for work. Tunahitaji upako wa Roho Mtakatifu utakaotusaidia kufanya kazi ya Mungu, sio kwa viwango vya kawaida, sio kwa viwango vya chini. Tunatamani Roho, tunapoenda mbinguni tusije tukawa ni watu ambao hatukutumia vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yetu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameweka ndani yako, lakini vimefukiwa. Kuna nguvu ambayo Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kwamba anafanya kazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, inahitajika nguvu ya Mungu ili kujibiwa maombi. Ni maombi, but takes power to receive the answers. Maandiko yanasema kwamba ni Mungu anayejibu, anayefanya zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tunavyoomba, kwa nguvu iliyoko ndani yetu. So Mungu atafanya according to the power in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu umeshindwa kuvifanya kwa sababu your strength is little. We desire that power. We desire it. Man, we desire hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itakayokusaidia kufanya kazi ya Mungu. Wewe haukutakiwa kuwa hivyo. Kuna watu wengine mko hapa hamkutakiwa kuwa hivyo. Kuna mahali kuna vitu inabidi mwe mshaanza kufanya. Kuna nguvu ambayo ilibidi mwe tayari mshaanza kutembea nayo. Kuna maono Roho Mtakatifu ameweka, lakini hayapo tena. The reason is strength. Hauna nguvu. Nidhamu unayo, but the strength is little.
Kuna watu wako mahali hapa, they had, walikuwa na uwezo wa kuona. Ilikuwa rahisi kupita, walikuwa na uwezo wa kuona, walikuwa wanaweza kuona maisha ya watu, walikuwa wanaweza kuona kwa habari ya kesho, but now visima vimefukiwa. Kuna watu mko mahali hapa, ulikuwa ukimuona mtu anatenda dhambi unaumia, unaumia. Kuna mtu ulikuwa ukimuona hajaokoka, you feel the pain. Ulikuwa una feel the pain. Kuna mtu ulikuwa ukimuona anaumwa, you feel the pain. Kuna mtu ulikuwa ukimuona anafanya mambo ambayo hayaeleweki, ulikuwa una feel the pain. Where is it? The reason is power has left you. Power has left you. Hiyo passion sio kwamba umekuwa, hiyo passion haipo kwa sababu the power has left you. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. We have almost 8 minutes. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunahitaji kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu anatamani tukifanye. Kuna vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu anatamani tukifanye hapa duniani. You are a voice to many. Wewe tu kutamka neno, kuna watu ambao wataokolewa. Biblia inasema kwamba namtafuta mtu mmoja aitafutaye haki, naye atauponya mji. Kwa kuna watu hawajaponywa, sio kwa sababu Mungu hawapendi, ni kwa sababu wewe hujasimama. Kuna watu hawajaokolewa, kuna watu hawajaokoka, sio kwa sababu Yesu hawapendi, ila ni kwa sababu alikutuma ukakataa. Because your strength is little. We desire the power of the Holy Spirit. Na mbele za Mungu ambaye Roho Mtakatifu. Sitamani tu niishi kuwa kama mtu wa kawaida. Nyakati za zamani waliomba, walimtafuta Mungu, walimtafuta Mungu, walimtafuta Mungu, walikuwa na shauku na Mungu. Mungu anatembea na watu wenye shauku. Mungu anatembea na watu wenye njaa. Mungu anatamani apate watu ambao wana shauku na yeye, watu ambao wana kiu ya kuifanya kazi yake, watu ambao wanatamani watembee kwa hali ya kawaida, watu ambao wanatamani watembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu mko mahali hapa, mlikuwa ni watumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho Mungu alikupa ukifanye, lakini umekiacha. Maandiko yanasema kwamba baada ya Yesu kuondoka, Petro alirudi kuvua samaki. Kuna watu mko mahali hapa, mmeacha kazi ya Mungu, mmeenda kuvua samaki. How comes mtu aliyekaa na Yesu for 3 years akarudi tena kuvua samaki? Leko parekete kenda eradadadia kalende berero yakaparekete.
Natamani mmoja wao, Roho Mtakatifu anatamani adrop. Natamani adrop kitu kwa watu. Few people. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatamani adrop kwa watu wachache. Be among them. Be among them. Roho Mtakatifu anatamani aachilie moto. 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 Moto kwenye mioyo ya watu. Moto utakao wa nguvu. Moto usio kwa kawaida. Moto usio kwa kawaida ambao hauwezi kwa comprehend. Hauwezi kwa comprehend. Kwa ajili ya kule ambako Mungu anatamani ufike. Kuna watu ambao Mungu amewabebesha vitu vikubwa na anatamani waguse right now. Anatamani waguse right now. Anatamani waguse right now.